Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu na lakini magoli yote yamesababishwa na ukosefu wa Onyango.
Naam.
Na unahisi hasa ni kwa nini Onyango leo hajacheza na angali waga ni mtu ambaye ana block sana mipira ya Yanga?
Kilichosababisha Mayele asicheze ni Onyango asicheze ni vita ya uzeeni.
Onyango.
Vita ya uzeeni kwa sababu mpaka sasa hivi wana vita ya uzee pamoja na Mwalimu Zoran. Mzee Onyango na Mzee Zoran wana vita. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimesababisha asicheze Onyango. Lakini ni shauri TFF ianzishe kamati ya wazee ili hao wazee wachukuliwe wakasuluhishwe matatizo yao ili Onyango aweze kuendelea na michezo. Naam.
Tashwishi kweli kweli. Na wewe kwa sababu tumeona sasa kocha wa Simba Zoran ameikuta Simba ikiwa katika hali ya chimba.
Naam.
Anajitahidi kuivuta kuitoa kwenye chimba kwenye thimba mpaka iwe Simba.
Naam.
Wewe unahisi leo iliyocheza hasa ni chimba ama ni Simba yenyewe?
Iliyocheza leo ni Himba.
Ni himba.
Ni Himba kwa sababu Mwalimu Zoran amekuja kuichukua Simba ikiwa ni Thimba. Ikiwa imeshatoka kwenye Simba ikaja kwenye Chimba hadi ikaja kwenye Thimba. Lakini kwa kilichotokea leo ile ni Himba.
Ni himba.
Kwa hiyo na mwalimu ana jukumu sasa la kuitoa kwenye Himba ili isije ikazidi kwenda kwenye hatua zingine zinazofuata mpaka kuirudisha kwenye Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni process. Naam.
Na tukiachana na Mayele magoli yake mawili yale ambayo mpaka sasa hivi kuna watu wanaumia wakiwa sehemu mbalimbali. Wewe unahisi watu ambao wanamchukia Mayele sasa wanaumia wakiwa wapi?
Watajua wenyewe wanaumia wakiwa wapi, kwa sababu swala la kuumia hata kama umelala utaumia. Goli la Mayele ni goli ambalo linatakiwa watu leo wakalale waliote. Ni goli ambalo ukilitumia vizuri una uwezo wa kununua kiwanja, ukajenga nyumba na ukanunua usafiri wa kutembelea. Goli la pili la Mayele. Kwa hiyo ni goli ambalo ukiliweka kwenye vitabu vya historia vya kina Chifu Mangungo linaweza likafiti hapo katikati.
Na kwa faida ya swali nataka nikuulize swali la tuliona juzi kulikuwa na Yanga Day na Simba Day.
Naam.
Simba alicheza na St. George, Mtakatifu George.
Naam.
Na Yanga walicheza na Vipers. Vipi wakibadilishana mechi zikarudiwa? Simba akacheza na Vipers. Tunategemea nini?
Tutegemee kipigo. Tutegemee kipigo kwa sababu Santi George ni watakatifu. Kwa hiyo kama mtu haelewi maana ya santi, ina maana ni watakatifu. Kwa hiyo watakatifu hawapendi kumuumiza mtu. Kwa hiyo waliamua wamwachie burudani Simba. Kwa hiyo hata nadhani msimu unaokuja kwenye mechi za mwanzo za utambulisho wa kuanzisha ligi, Simba atacheza na Santi Agustini ya Mwanza.
Ya sauti.
Ile ya sauti kama wengine wanaita sauti. Kwa hiyo hata St Mary's anaweza akacheza nayo. Lakini pia waangalie kama Yanga alicheza na Viper, Simba asije akasubutu kucheza na Viper kwa nilichokiona leo. Na inaweza ikaleta tashwishi zaidi.
Tashwishi zaidi.
Naam.
La mwisho nataka kuambia nini mashabiki wa Simba na wanasoka wote leo kwa ujumla kwamba Simba tumeona ni wazuri sana kwenye mechi za kirafiki. Ila wakiwekewa tu kombe likawekwa sehemu, Mungu wangu.
Oh, exactly. Ukiangalia ni wazuri sana kwenye mechi za kirafiki, na kama kuna makombe ya mechi za kirafiki Simba apewe, atayabeba mno. Lakini katika uwanjani sasa, kitu cha kuwashauri Simba katika ligi, pale ninapoishi mimi kwa nyuma kuna mzungu mwingine. Kwa hiyo ile mlete mzungu, mlete mzungu. Kwa hiyo ina maana kuna wazungu wengi wanaotakiwa waingie Simba.
Kwa nini? Kwani mzungu wa leo kafanya nini?
Mzungu wa leo alikuwa sio forward, alikuwa ni lensman. Ukimfuatia vizuri, kuna wakati alishika kibendera cha lensman, akakidaka kile kibendera akamsaidia lensman yani yeye ndo alikuwa ameingia offside akachukua akanyoosha. Referee alikuwa hajaona. Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwamba ni kiasi gani ambacho mzungu anaweza akasaidia mpaka majukumu ya waamuzi. Na ndio maana ulikuwa unamuona nani Elisasi akikimbia, nyuma yake alikuwepo mzungu. Kuna kipenga alidondosha mzungu akakiokota akapuliza.
Namna hiyo tashwishi kweli kweli.